Maelfu ya watu walijitokeza katika fuo za bahari ya pwani ya Kenya kusherehekea Krismasi, huku wakiadhimisha siku hii kwa mitindo tofauti. Wengine walionekana wakikwea ngamia, yote ikiwa ni kufanikisha dhifa za Krismasi. Na huku wakijivinjari ufuoni, maafisa wa polisi walishika doria kuhakikisha kuwa Wakenya wanasherehekea Krismasi bila vitisho kutoka kundi la kigaidi la Al-Shabaab.
Serikali kidogo wamefanya kidogo security tight, kwa sababu sasa hii kidogo tumeona kwamba watu wamekuja beach na tumeona polisi wameshika doria kila eneo.
Hapa jijini Nairobi, watu wa tabaka mbalimbali walimiminika katika bustani ya Uhuru na maeneo mengine kusherehekea Krismasi, huku kila mmoja akitaka asipitwe na sherehe hizo. Wakazi wengi wa mji huu ambao hawakuweza kusafiri mashambani walikusanyika katika sehemu za burudani kusherehekea Krismasi. Bustani ya Uhuru Park ilijaa hadi pomoni, na hata wale ambao walijulikana kutofika sehemu hii waliwasili na familia zao. Mmiliki wa Luna Park alisema kuwa mwaka huu watu wengi walifika katika eneo hilo kwa wingi kuliko miaka iliyopita. Kwingineko, seneta wa Nairobi Mike Sonko alitembelea katika nyumba ya watoto wa mtaa Umoja na kuwatolea zawadi za Krismasi.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa wakati mmoja, Sonko alibubujikwa na machozi baada ya kuona watoto wachanga waliokotwa baada ya kuzaliwa na kutupwa barabarani. Kupanda kwa gharama ya maisha kumewalazimisha wenyeji kusalia jijini kusherehekea Krismasi. Nicky Gitonga, Citizen Nipashe, Nairobi.